بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Safar mwaka 1440، katika darsa ya kitabu Sarih Sunna للإمام أبي جعفر الطبري رحمه الله تعالى بشرح الشيخ عبد العزيز الراجحي حفظه الله. Tulimalizia katika kikao kilichopita utangulizi ulio na faida nyingi sana aliyoutaja al-musannif mwandishi rahimahullahu ta'ala, na kuanzia kikao hiki tulichokaa tutaanza kusoma masail ya aqida aliyoyataja al-Imam at-Tabari rahmatullahi ta'ala alayhi. Na kwanza alilolianza nalo alqawlu fil Qur'ani wa annahu kalamullah, akataja i'tiqad ya ahli sunna katika Quran na kuwa ni maneno ya Allah azza wa jalla. Na ukitizama makini utakuta kuwa al-Imam at-Tabari aliorodhesha, jazakallahu khair, aliorodhesha yale masala ambayo atayazungumzia katika risala yake hii. Na alqawlu fil Quran, suala hili halikuwa katika mwanzo wa orodha, lakini hapa akaanza nalo. Wallahu a'lam, ulama wataja sababu ni kuwa Quran ndiyo masdar ya i'tiqad ya ahli sunnati wal jamaa, fanasaba an yabda al-kalam fi al-Quran, kwa kuwa Quran ndiyo masdar, ndiyo chimbuko la i'tiqad ya Muislamu, ikawa imenasibiana kuanza kuizungumzia Quran. Kadhalika yawezekana kuwa sababu ni kuwa ahlul bid'ah katika hili suala wameeneza shubuhati nyingi sana, na lilikuwa ni suala ambalo wamelikithiri kulizungumzia ahlul bid'ah katika zama hizo, ikawa imenasibiana na kulianzia kwa umuhimu wake. Almuhim, akaanza na masala ya kuizungumzia Qur'ani, akasema: فأول ما نبدأ بالقول فيه من ذلك عندنا القرآن كلام الله وتنزيله. Jambo la kwanza kabisa ambalo kaanza kulizungumzia ni Quran. Kisha akasema al-Qur'anu kalamullah, Quran ni maneno ya Allah, ay takallama bihi subhanahu wa ta'ala. Yani hii Quran ni maneno aliyoyazungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tanziluhu, na ni uteremsho kutoka kwake. Nazala bihi ar-ruhul aminu ala qalbika litakuna min al-mundhirin bilisanin arabiyyin mubin. Ni kitabu kilichoteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia malaika Jibril alayhi salatu wassalam. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake mara nyingi hutaja tanzilu min arrahmanir rahim, ni uteremsho kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala mwingi wa rehma subhanahu wa ta'ala. Qul nazzalahu ruhul qudus, ambaye ni Jibril alayhi salam ndiye aliyeteremsha hiki kitabu. Na aya nyinginezo zilizotaja kuwa Quran ni munazzal, ni wahi ulioteremshwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idh kana min maani tauhidihi, wa hadha kalamun adhim. Haya ni maneno makubwa alizungumza al-Imam At-Tabari rahimahullah. Qala idh kana min maani tauhidihi لأن توحيد الله لا يستقيم إلا بإثبات صفات الله جل في علاه على الوجه اللائق به تعالى. وسباب توحيد يمجا hainyoki mpaka athibitishe sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kama zinavyolingana na utukufu wake. Wa min sifatihi ta'ala al-kalam, na katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala ni sifa ya kuzungumza. Wa min kalamihi al-Quran, na miongoni mwa maneno aliyozungumza Allah subhanahu wa ta'ala ni hii Quran. Kwa tumetoka na natija min maani tauhid al-i'tiqad anna al-Qur'ana kalamuhu subhanahu wa ta'ala. Katika maani ya tauhid ni mtu kuitakidi kuwa Quran ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. فالصواب من القول في ذلك عندنا أنه usawa, yani kauli iliyosawa katika jambo hili kwetu sisi ni kama ifuatavyo. Na hapa Imam At-Tabari rahimahullah ataanza kueleza kile anachokiitakidi yeye katika kitabu cha Allah, ambayo ndio i'tiqadi ahli sunnati wal jamaa, annahu kalamullahi ghairu makhluqin, ni maneno ya Allah hayakuumbwa. Kaifa kutiba wa haythu tuliya wa fi ayi mawdi'in quri'a, vile itakavyoandikwa popote itakaposomwa ile Quran, sehemu yoyote itakayosomwa ile Quran, kwa sababu asli yale maneno yanasibishwa kwa yule aliyezungumza ambaye ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Anaisoma Quran hanasibishiwi yale maneno kuwa ni yake, bali ni maneno ya Allah. Aliyeandika Quran hanasibishiwi kuwa yale maneno ni yake, bali ni maneno ya Allah. Maneno ya Allah hayakuumbwa. Fi samai wujida, maneno haya yapo, yawe yapo mbinguni. Wa fil ardi haythu hufidha, kalimatu haythu zaida, hii kalima ya haythu hapa imezidi. Wujuduha yushawishu ala siyaq, nikiwepo hilo neno haithu laleta tashwishi katika siyaqi ya haya maneno. Wasiyaqu wadihun biduniha, ikiwa haitotajwa haithu itakuwa wazi tu. Aslan katika asl ya khat Makhtuti kitabu hakuna haithu. Kwa hiyo haithu weka tambihi kuwa haipo hapo. Sawa sawa ni wa fil ardi hufidha, fi samai wujida wa fil ardi hufidha. Qala fi al-lawh al-mahfudh kana maktuban. Quran imeandikwa katika al-lawh al-mahfudh, na hii ni kwa uthibitisho wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kama atakavyotaja mbele. Wa fi alwahi sibyan alkatatib marsuman. Alwah ni vibao. Zamani walikuwa watoto wakisomeshwa hupewa vibao, kisha wakaandikiwa zile aya wanazotakana kuhifadhi wakapewa. Hakuna msahafu, basi wakichukua vile vibao wakihifadhi, kisha ikifutwa ndio ishafutwa, waandikiwa nyingine. Hawasahau hao watoto, watoto wao walikuwa wakihifadhi, hawasahau kwa sababu ya ule uzito kwa ile njia walikuwa wakiitumia. Leo watu na misahafu yao watembea nao kila mahali, na ukimuuliza hamna chochote kichwani, na alafu akiuliza sema nina shahada mimi ninahifadhi. Shahada yako ndio na hospitali kule. Kinachotizamwa elimu yako iko kichwani na moyoni, ama kuonyesha watu shahada kwa mimi nimehifadhi Quran na shahada hii hapa, hiyo baki na hebu iweke kando, jibu maswali. Ukiulizwa ukijibu alhamdulillah, usipojibu basi haujahifadhi Quran, wala shahada yako unaotembea nao haikusaidii chochote. Wakati ambapo awamu atakwambia utuswalishe, uanze kuvuruga vuruga, wavuruga, kisha ukimaliza na shahada tuifanyeje? Hii shahada, hizi shahada wakati mwingine zaharibu kwa watu ambao hawazipi heshima yake, hasa katika jambo la Quran. Quran yahitaji murajaa. Almuhim, nimetoka katika alwah sibyan alkatatib, walikuwa watoto wakiandikiwa Quran ama hadith. Sasa hapa zungumzia Quran ile inaandikwa pale ni maneno ya Allah, hata ikiandikwa pale, kwa sababu kama tulivyotaja maneno yanasibishwa kwa yule aliyeyazungumza mwanzo, ni maneno ya Allah. Fi hajarin nuqisha, iwe ni katika jiwe, imenakishiwa katika jiwe na kuandikwa, au fi waraqin khutta, au ikaandikwa katika karatasi, au fil qalbi hufidha, au ikahifadhiwa katika moyo, bado yabakia nini? Ni maneno ya Allah. Wa bilisanin lufidha, hata ikitamkwa kwa ulimi ni maneno ya Allah. Faman qala ghaira dhalika au idda'a anna qur'anan fil ardi au fis samai siwa al-Qur'an alladhi natluhu bi alsinatina wa naktubuhu fi masahifina au i'taqada dhalika biqalbihi, sio ghair. Ukiandika ghair sharibu maneno yote maana yake. Ukiandika ghair hapo ishaharibu maana yote. Au i'taqada dhalika biqalbihi au admarahu fi nafsihi au qala bilisanihi da'inan bihi fahuwa billahi kafirun. Kaendelea al-Imam al-Qurtubi rahimahullah, al-Imam at-Tabari afwan rahimahullah kusema faman qala ghayra dhalika, yoyote atakayesema kauli isiyokuwa hii, au iddaa au akadai anna qur'anan fil ardi au fis samai siwa al-Qur'an alladhi natluhu bi alsinatina wa naktubuhu fi masahifina, au akadai kuna Qur'ani katika ardhi au mbinguni isiyokuwa hii Qur'ani tunaoisoma kwa ndimi zetu na kuiandika katika misahafu yetu, au i'taqada dhalika biqalbihi, au hata asiposema akaitakidi hivyo katika moyo wake, au admarahu fi nafsi, au akaficha itikadi hiyo katika nafsi yake, au qalahu bilisanihi dainan bihi, au akatamka itikadi hii kwa ulimi wake akiwa ndiyo dini anayoikubali na kuifuata, Fahuwa billahi kafirun, huyo amemkufuru Allah azza wa jalla. Wa haka al-ijma' ala dhalika ghairu wahid min as-salaf, wengi katika salaf wametaja ijmaa katika hili kuwa anayekanusha kuwa Quran ni maneno ya Allah huyu atakuwa amekufuru. Lakini hapa nataka tufahamu kitu kimoja, kuna hukumu am na khas. Umuman salaf walikuwa wakisema man qala al-Quran makhluq fahuwa kafir, anayesema kuwa Quran ni makhluq ni kafiri. Lakini kumwainisha mtu fulani kuwa ni kafiri, sasa hapa kuna shuruti zake na kuna mawani lazima yakosekane na kadhalika. Maelezo haya ni muhimu sana, kwa sababu ahlul bid'ah wanaposikia maneno kama haya moja kwa moja waruka kuwa hao fanya nini, wawaita watu makafiri. Kuna tofauti baina ya hukumu am na khas. Sasa ikija kwa khas, mtu fulani asema Quran ni makhluq, lazima asimamishiwe hujja, apewe adilla, kusiwe na mawani. Kisha mwanawachuoni akiendelea kusema yule mtu kuwa Quran ni makhluq, atamkufurisha. Si mimi na wewe. Hukumu hii yatolewa na wenye elimu, wana wa vyuoni, kuwa huyu amekufuru baada ya kuwa masharti yametimia kwake. Haimaanishi basi ikibakia ile hukumu itabakia am, hata wewe pia mmoja ukisimamishiwa hujja bado ataka ujistiri pale pale, hukumu ni am, misimo wakufurishwa tu. Ukisimamishiwa hujja tena ukakataa baada ya ilmu kukufikia katika hali kama hii, sasa utaitwa nani? Kafir. Ametoka katika Uislamu kwa sababu amekanusha jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza katika kitabu chake na mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuliweka wazi katika sunna yake. Fahuwa billahi kafirun halalu dami bari'un min Allah wallahu minhu bari. Amekufuru, damu yake ni halali, yuko mbali na Allah subhanahu wa ta'ala na Allah yuko mbali naye. Biqauli Allah azza wa jalla, kushahidi wa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala anasema bal huwa Qur'anun majid, bali hii ni Qur'ani tukufu, fi lawhin mahfudh, katika ubao uliohifadhiwa, al-lawhul mahfudh. وقال وقوله الحق عز وجل وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله. Ikiwa kuna mshirikina ataingia katika nchi ya Waislamu akawa atapata ulinzi wa Muislamu kuwa aingie kwa amani, pengine kufanya biashara au kufanya jambo lolote, yaruhusiwa kumpa amani. Huenda akasikia maneno ya Allah yakamwathiri akasilimu. Fajirhu hatta yasmaa kalam Allah. Allah akaita Quran kuwa nini? Ni kalam Allah, ni maneno ya Allah. فأخبر جل ثناؤه أنه في اللوح المحفوظ مكتوب. Katika aya zilizotangulia ikawa ni dalili ya kuonyesha kuwa Quran imeandikwa katika ule ubao uliohifadhiwa. Wa annahu min lisani Muhammadin sallallahu alayhi wasallam masmu'un hatta yasma'a kalam Allah, ni kwa ulimi wa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni yenye kusikilika. Wa huwa Qur'anun wahidun min Muhammadin sallallahu alayhi wasallam masmu'un, na Qur'ani ni ile ile moja inayosikilika kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Fi al-lawh al-mahfuz maktubun wa kadhalika huwa fi as-sudur mahfuzun wa bi alsun ash-shuyukh wash-shabab matluun. Kwa hivyo imeandikwa katika ubao uliohifadhiwa al-lawh al-mahfuz, kadhalika imehifadhiwa katika vifua vya watu na katika ndimi za wazee na vijana, ni yenye kusomwa. Baada ya maneno haya, kabla ya kusoma maelezo yake, Al-Imam At-Tabari alizungumza maneno makali sana ambayo pia tutayaelekeza insha Allah Taala.
Qala Abu Ja'far at-Tabari: faman rawa anna au haka anna au taqawwala alaina fadda'a anna qulna ghayra dhalika, yoyote atakayepokea kutoka kwetu sisi au akanukuu kutueleza itikadi yetu sisi au akatusingizia akadai kuwa tumesema kauli isiyokuwa hii, fa'alayhi la'natullahi wa ghadabuhu wa la'natu al-la'inina wal malaikati wan nasi ajma'in, la qabila Allahu lahu sarfan wala 'adla, yani sunna wala fardh, وهتك ستره وفضحه على رؤوس الأشهاد يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. Azungumza maneno makali kweli kweli, ameandika maneno kwa ghadhabu na hasira, kwa sababu walikuwepo katika watu katika zama zake waliomsingizia kinyume na itikadi hii. Ingawa tutaelekeza kuwa kulingana na utangulizi aliotanguliza Imam At-Tabari rahimahullah kuhusu subra ya wanawavyuoni, ilikuwa awasubirie watu hawa, na bora zaidi angewaombea hidaya, sababu ni Waislamu, angewaombea hidaya pamoja na kuwa walimuudhi kwa yale maneno waliomsingizia. Kwa wapo watu hawa wakuudhi, si leo tu, hata zama hizo za wanawavyuoni wakubwa walikuwepo, ambao waweza kumsingizia mtu jambo ambalo haliitakidi wala hajalisema, na hata akaandika inshallah akasema mimi itikadi yangu ni hii, hiyo mnaosema sinayo mimi ni hii, bado watatokea wanaosema a itakidi hivyo. Na ndio maana waona wakati mwingine aima mpaka kufikia kutoa maneno makali kama haya na kuandika maneno makali kama haya, mpaka kuwalaani watu kama hao. Hata kuja kuelekeza insha Allah taala katika kikao kitakachokuja insha Allah, baada ya kusoma maelezo ya Sheikh Abdul Aziz Ar-Rajihi hafidhahullah katika sehemu ya kwanza tuliyotangulia kuieleza. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.